Rudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Na niwaambie wote waliomweka Yesu Kristo kuwa wa kwanza hawakujuta katika maisha yao. Ndiyo maana neno letu kuu katika kambi la mwaka 2020 ni Mungu kwanza, mengine baadaye. Mahina kambi la mwaka 2020. Haleluya. Wapendwa, Yesu anakuja haraka sana zaidi ya unavyoweza kufikiria. Na asubuhi ya leo tumeangalia habari za ufalme wa Mungu. Tukamuona Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mtangulizi wa kazi kubwa ya Yesu Kristo aliyokuja kuifanya na kusimika ufalme wa neema ambao yeye mwenyewe aliuanzisha baada ya Adam na Hawa kuanguka dhambini. Yohana alitoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu akiwa na mamlaka ya mbinguni, akatangaza kwa sauti kubwa akiwataka Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na watu aina mbalimbali watubu dhambi zao ili waweze kupokea ufalme wa Mungu. Nipende kuambia wapendwa, katika nyakati hizi tunaona dalili mbalimbali ambazo zinatuambia kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni, na bila kutubu dhambi zetu na kumfanya Yesu atawale katika mioyo yetu, hatuwezi kupokea ufalme wa utukufu ambao Yesu Kristo atakuja nao hivi karibuni. Unajua, wakati Yohana anahubiri habari za ufalme wa Mungu, aliongelea ufalme wa neema, ufalme ambao Yesu alikuja na kuishi katika dunia hii na kuhangaika na atakufa kwa ajili ya dhambi, lakini uko ufalme wa utukufu ambao katika siku zijazo Yesu Kristo atatokea mbinguni akiwa si mfalme wa ufalme wa neema ambao alikuja kuanzisha, ambao anatawala katika mioyo yetu, lakini atakuja na wingu la malaika, na wale walio tayari wataenda naye kutawala milele na milele katika ufalme wa utukufu. Lakini mpendwa, nikwambie kwamba bila kupokea ufalme wa neema, ufalme ambao Yesu anatusihi tumkaribishe katika mioyo yetu, atutawale na tumpokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na aweze kuishi katika mioyo yetu, hatutaweza kuingia katika ufalme wa utukufu. Yesu alipokuja duniani, baada ya kuwa ameandaliwa njia na Yohana Mbatizaji, alianza na ujumbe ule ule. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na fungu la 17, Biblia inasema toka wakati huo Yesu alipoanza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu hakuongea tofauti na mtangulizi wake Yohana Mbatizaji. Mioyo ya watu ilikuwa imeandaliwa na walikuwa tayari kupokea ufalme wa neema. Yesu alipofika naye akaanza na maneno hayo hayo, akihitaji watu waweze kutubu dhambi zao na kumpokea Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Nimesikia kiongozi wetu hapa akitangaza kwamba siku ya Ijumaa patakuwa na ubatizo, na ndiyo maana tunatazamia watu wengi ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao wayatoe maisha yao. Haleluya. Yesu akahubiri kwa sauti kuu na kwa mamlaka, akiwataka watu waache dhambi zao na kupokea ufalme wake ambao alikuja kuanzisha. Lakini unajua, kabla ya kuanza kazi yake ya kuhubiri habari njema za wokovu, Yesu alipanda mlimani katika siku 40 akitafuta uso wa Mungu, akifanya maombi, akifunga na kuomba, ili kwamba Mungu aweze kumpatia nguvu na uwezo usiokuwa kawaida kwa sababu ya kazi kubwa iliyokuwa mbele yake. Mpendwa, Nipende kuambia kwamba kuna nguvu katika maombi. Haleluya. Ni kwa sababu ya maombi Yesu Kristo aliweza kumshinda Ibilisi pale jangwani. Ni kwa sababu ya maombi Yesu Kristo alipata uwezo usiokuwa wa kawaida wa kufanya mambo ambayo binadamu wa kawaida wasingeweza kuyafanya. Kuna nguvu katika maombi. Miezi michache iliyopita, mtu mmoja aliingia katika maeneo ya chuo chetu kikuu cha Arusha masaa ya usiku, watu wote wakiwa wamelala, akaingia katika chumba cha jenereta ya chuo ambayo inapampu maji kuingia katika mabweni ya wanafunzi. Hakuna mtu yeyote aliyemwona mtu yule, akachukua jenereta ya shule na kutoweka nayo. Ndipo mkuu wa chuo akanifuata katika ofisi yangu akaniambia, mchungaji, nimekuja kuambia habari ambayo sio nzuri. Jenereta yetu ya shule, jenereta yetu ya chuo imeibiwa, haipo tena. Lakini nimekuja na pendekezo, tuanguke magotini tuombe. Haleluya. Kanisa la Bwana linahitaji viongozi wa namna hiyo, viongozi ambao wanapoona mambo yameharibika, panapokuwa na changamoto, wanautafuta uso wa Bwana kwa njia ya maombi, na Mungu ni mwaminifu, anajibu maombi ya watu wake. Ndipo tukaanguka magotini, tukaomba ombi fupi na tukamwambia Mungu kwamba tunahitaji jenereta ipatikane. Haleluya. Kama ilivyo kawaida ya taratibu, tukafanya sehemu yetu ya kuomba, na bahati nzuri palikuwa na maombi ya siku 7 ya wiki nzima katika field yetu ya TRVF. Tukawajulisha washiriki wa kanisa wote, wakamlilia Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Na napenda kuambia kwamba baada ya siku chache jenereta ya chuo ilipatikana. Haleluya. Wale maofisa upelelezi wakafanya sehemu yao na wakagundua yule mtu aliyeichukua jenereta, ikaletwa na ikapatikana kwa sababu ya maombi. Lakini nipende kuambia kwamba maombi hayachukui nafasi ya binadamu. Huwezi ukategemea muujiza wa Mungu kufanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Mungu ametupatia akili, Mungu ametupatia uwezo, Mungu ametupatia nguvu. Yako yale ambayo Mungu tayari amefanya muujiza na yako ndani ya uwezo wetu, tunapaswa kuyafanya kwa bidii na Mungu atatuwezesha kufikia malengo ya mafanikio katika mambo hayo. Yesu akaomba, na kwa sababu ya tabia yake ya maombi alipata nguvu za ajabu. Aliweza kukemea mapepo, aliweza kuponya wagonjwa, aliweza kulisha makutano maelfu kwa sababu ya uwezo usiokuwa wa kawaida. Maombi hayachukui nafasi ya wajibu wako. Haiwezekani wewe uliye mwanafunzi ukawa ni mtu wa maombi mengi, Mungu akusaidie na kupatia mafanikio katika masomo yako wakati hausomi. Unategemea Mungu akuletee njozi na kuonyesha majibu ya mtihani. Mungu tayari amefanya muujiza, amekupatia akili, soma kwa bidii na yeye atafanya sehemu yake. Haleluya. Haiwezekani wewe uliye mfanyabiashara ukawa ni mtu wa maombi mengi, lakini unaingia katika biashara zako saa 6 za mchana, wakati wengine wanafungua biashara zao saa 2 asubuhi, ukategemea muujiza. Maombi yanapelekana na kufanya sehemu zetu kama binadamu. Unajua, Yesu alipoingia pale nyumbani kwa Lazaro, alipokuwa amelala usingizi wa mauti, palikuwa na watu wengi sana, lakini Yesu alipoingia pale alifanya muujiza wa kumfufua, lakini aliwaambia waliokuwepo wafanye kitu fulani. Walivyoondoa lile jiwe, muujiza ukafanyika na Lazaro akatoka kaburini. Haleluya! Yako mambo ambayo Mungu anahitaji ufanye sehemu yako, ufanye kitu.
Fulani kilicho ndani ya uwezo wako kwa uaminifu, na unapofikia mwisho, hapo ndipo muujiza unatokea. Maombi hayachukui nafasi ya kazi ambayo binadamu anapaswa kuifanya. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi mengi, na ndiyo maana alifanikiwa sana katika kazi yake ya utume. Hakutumia nguvu nyingi sana kuwaita watu, lakini watu wengi walimfuata akawafanya kuwa wanafunzi wake. Leo tunatumia nguvu nyingi sana katika mambo ya kanisa, katika mabaraza ya kanisa, katika shughuli za utume, kwa sababu hatujaa watu wa maombi. Mungu anatuita mchana wa leo tuwe watu wa maombi. Katika mabaraza ya kanisa lazima tuanze na maombi. Katika shughuli za kanisa lazima tuanze na maombi. Katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo lazima tuanze na Bwana. Yesu ni mfano mzuri kwetu. Ukisoma katika Waebrania sura ya 4 na fungu la 7, Biblia inasema kwamba yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Dakika 4 bado dakika 4 bado, dakika 4 nitakwambia. Angalia binti.
Maombi na dhati pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haleluya! Mungu alisikia maombi ya Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Na ndiyo maana wapendwa, unapohitaji Mungu aweze kujibu maombi yako, lazima uyaache maovu. Lazima uyaache maovu. Yesu alifunga na kuomba, alitumia muda mwingi kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Maombi yake yalisikiwa. Lakini tunaona kwamba Yesu japokuwa alikuwa ni Mungu, lakini katika ubinadamu wake alipata muda wa kutosha wa kumlilia Mungu na kupeleka haja zake mbele zake. Matokeo yake ni kwamba Mungu alisikia dua zake na maombi yake. Kisoma katika Luka sura ya 6 na fungu la 12, Biblia inasema kwamba ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Kumbuka Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni Mungu kabisa, lakini kwa sababu ya binadamu wake ilimlazimu atumie muda mwingi wa kutosha kupanda mlimani na kutafuta uso wa Mungu. Biblia inasema kwamba ili akeshe na kuomba. Na ukisoma vizuri fungu hilo linasema ikawa katika siku zile aliondoka akaenda mlimani. Maana yake ni kwamba ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo kwenda mlimani kutafuta uso wa Bwana. Na ndiyo maana hata siku ile Nikodemo anamtafuta Yesu Kristo, alifanya utafiti kwamba Yesu atapatikana wapi. Akaanza kuuliza huku na kule. Wanafunzi wake wakamwambia kwamba ukitaka kumpata Yesu utampata mlimani katika saa ya maombi. Na Nikodemo akaenda kule mlimani, katika mlima wa Mzeituni, akakutana na Yesu katika saa tamu ya maombi. Mchana wa leo Yesu anahitaji uweze kupata muda pamoja naye kama Nikodemo alivyofanya. Mtafute Yesu kwa njia ya maombi, wakati wa asubuhi, wakati wa usiku, wakati wa mchana, wakati wa shida, wakati wa raha. Mtafute Yesu kwa njia ya maombi. Kabla ya kuchagua wanafunzi wake, Yesu alifanya maombi yasiyokuwa ya kawaida. Na Biblia inasema katika fungu la 12 sehemu inayofuata, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi akawachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kabla ya kufanya kazi ya kuwachagua wale mitume 12, ili mlazimu Yesu aende mlimani kuomba usiku kucha ili Mungu ampatie uwezo na hekima ya kufanya uchaguzi ambao ungeweza kuleta manufaa. Kama Yesu alifunga na kuomba, kama Yesu alishinda usiku kucha akiwa mlimani akiomba, Vipi kuhusu sisi? Maombi mengi yanaleta nguvu nyingi za kiroho. Haleluya. Maombi machache yanaleta nguvu kidogo. Na kama una